Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, William Samoei Ruto hajawahi kukumbana na kipindi kigumu kama huu wakati ambapo anaendelea kufanya maendeleo kule jijini Nairobi. Wakati ameingia pale ground sasa hivi, William Samoei Ruto ndiye amekuja kugundua vile ambavyo wananchi wanaichukia hii serikali ya Kenya Kwanza. Hata yeye mwenyewe haamini ya kwamba wananchi hawako tayari kumsikiza mahali popote ambapo anaenda, na saa zingine hata maofisa wa usalama wanalazimika kuwa pale kwa wingi ili kuwazuia Wakenya ambao hawaridhishwi na huu utawala wa William Samoei Ruto wasiendelee kumheko William Samoei Ruto ama kumpigia makelele. William Samoei Ruto amezuru maeneo bunge kadhaa kule jijini Nairobi, akiendelea kuwa promise wananchi, akiendelea kufanya maendeleo, lakini bado hajazungumzia yale mambo ya muhimu ambayo yanaendelea kumdhulumu mwananchi wa kawaida sasa hivi. Kwa mfano, watazamaji wangu, kuna mambo kadhaa ambayo tunajua sisi wananchi tunayapitia, tunanyanyaswa na kudhulumiwa chini ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Ushuru unapanda kila uchao, gharama ya maisha inazidi kupanda, visa vya ufisadi vinaripotiwa kila uchao, lakini serikali inaonekana haiwachukulii hatua wale ambao wanapatikana na hivi visa vya ufisadi. Maendeleo hapa nchini Kenya yamekwama. Pesa zinapotelea mikononi mwa contractors, mikononi mwa viongozi, na hakuna mtu yoyote ambaye anaonekana kuwajibika kuhusiana na hivi visa vya corruption ambavyo vinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Visa vya abductions na mauaji, hayo ndiyo mambo ambayo watazamaji wangu yanaendelea kuwakumba sasa hivi, bila kusahau SHA ambayo William Samoei Ruto anaendelea kuipigia debe mahali popote ambapo anaenda, anaendelea kuwahimiza wananchi waendelee kujisajili na SHA, lakini tayari viongozi wengi ambao wako ndani ya serikali na wengine hata hawako ndani ya serikali wamekuwa wakisema ya kwamba SHA haifanyi kazi na inastahili kutupiliwa mbali. Kuna tofauti kubwa ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi hata ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na utendakazi wa SHA na vile ambavyo wananchi wanatoa malalamishi kwamba haifanyi kazi kikamilifu. William Samoei Ruto bado ako na kibarua kikubwa sana kutimiza zile ahadi ambazo aliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Kando na hizi ambazo anaendelea kuahidi wananchi sasa hivi, kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto alikuwa amewapromise wananchi. Wamesubiri zaidi ya miaka miwili, miaka mitatu ndio hiyo inaelekea kuisha, na bado hakuna chochote ambacho kinaonekana kutimizwa na William Samoei Ruto. Na badala yake unaona sasa hivi anachokifanya ni kutafuta wale maadui wake wa kisiasa na kuwaweka karibu na yeye ili kumaliza upinzani na kuhakikisha hakuna mtu yote ambaye ako na nguvu ama uwezo wa kuikosoa serikali yake ya Kenya Kwanza na yale mambo maovu ambayo yatafanywa na serikali ya William Samoei Ruto. Watazamaji, nataka niwapee fursa muweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kupokelewa kule ground jijini Nairobi, kwenye maeneo bunge kadhaa na mitaa tofauti, vile ambavyo wananchi wanaona ya kwamba William Samoei Ruto amekuwa ni kiongozi ambaye ni wa fake promises na kuwadanganya wananchi, na hili hali kwa ground hakuna chochote ambacho kinashuhudiwa. Hebu jionieni watazamaji, lakini kwanza na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Jana, juzi, Jumatatu, leo nitaanzisha miradi mbalimbali ya affordable housing. Mwisho tutakuwa na nyumba 100,000 tunajenga katika Nairobi hii. Na hizo kujenga hizo manyumba 100,000 inahitaji vijana zaidi ya 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Njiru, mnisikize kwa makini. Kazi haiwezi kukufuata nyumbani, lazima ujitume. Ama namna gani bwana? Si namna hiyo? Si lazima ujitume. Sasa umesikia, hata leo naenda kuanzisha program ya affordable housing ya nyumba karibu 5,000 leo. Mjipange hapo kwa affordable housing. Pale inahitaji engineer, tunahitaji plumber, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji electrician, mtu ya mkono, mama wa kutengeneza chakula, kila mtu tunahitaji huko.
Sasa wewe si uende ujipange hapo na ajira bwana, ama namna gani? Kama wewe si engineer, si unaweza kufanya ya plumber? Na kama wewe si plumber, si ufanye ya mkono? Si kazi ni kazi? Ama tulisema namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Jambo la nne, Njiru munisikize. Vijana hoye! Hii Nairobi iko na vijana wengi ambao bado hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Jumatatu, nataka msikize watu wa Njiru. Sawa sawa. Hii Jumatatu pale Kamukunji nilianzisha program kubwa ya mambo ya Nairobi River Regeneration, na mulisikia nikisema tayari tuko na vijana 22,000 wanafanya kazi hiyo ya Nairobi River Regeneration. Lakini kuanzia mwezi ujao tutaajiri vijana mpaka wafike 50,000. Vijana wa Njiru, nataka mnisikie vizuri, nirudie tena, mwezi ujao tunaajiri vijana ifike 50,000 wa Nairobi River Regeneration. Na nimekubaliana na huyu Karauri mbunge wenu. Nyinyi vijana, vijana hoye, vijana hoye, hiyo mpango ya Nairobi River Regeneration, tunataka kupanga Nairobi River iwache kuwa sewage, iwache kuwa na solid waste. Tuondoe solid waste, tujenge sewer line kilomita 60, tuhakikishe ya kwamba tunapanua hiyo river, hiyo mto, tuhakikisha kwamba tuna deepen hiyo mto na tunajenga nyumba zingine 50,000. Wale watu wote ambao walitoka kutoka riparian reserve, nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kupatiwa hizo nyumba ya social housing, na tuko na jina ya kila mtu ambaye alitolewa kwa mto pale, ambaye alitoka kwa sababu ya mafuriko. Tutaanza na nyinyi wakati tunapatiana social housing ambazo
Watazamaji, asilimia kubwa ya Wakenya sasa hivi wanaona ya kwamba William Samoei Ruto anashindwa kabisa kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa. Na hata wanaona hii miaka 5 ya muhula wake wa kwanza imekuwa mingi sana. Kama ingewezekana siku ya leo Wakenya wangepewa nafasi ya kumchagua rais mwingine, basi hawangemchagua huyu William Samoei Ruto, kwa sababu amewaonyesha tayari yeye hana haja na kuwafanyia wananchi maendeleo na kuwatimizia zile ahadi ambazo aliwaahidi pale mwaka wa 2022. Mpaka sasa hivi kanisa, watazamaji wangu, limekuja kujitenga na William Samoei Ruto. Kanisa halitaki kujihusisha na serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo ilionekana itakuja kuwa bora na kuwaongoza wananchi kwa njia bora zaidi, ndio serikali ambayo inaingia kwenye vitabu vya historia kama serikali mbaya kuwahi kutokea hapa nchini Kenya. Mwaka uliopita, watazamaji wangu, ndio tulipata ripoti za kimataifa ya kwamba William Samoei Ruto aliorodheshwa kama rais wa pili dunia mzima, rais ambaye ni mfisadi. Hiyo ni historia mbaya sana hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, na hiyo inamaanisha kwamba serikali ya Kenya Kwanza haina uwezo wa kuwaongoza Wakenya kwa njia ambayo inafaa. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani. Sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi ziara za maendeleo za William Samoei Ruto kule jijini Nairobi, ambazo zimekuwa zikijawa na fujo, wananchi wanaibiwa, wananchi wanaporwa, wananchi wanazuiwa wasihudhurie mikutano za William Samoei Ruto. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.